Shoga yangu, naona hapo uko mwepesi, umemwonyesha maujuzi yote mtoto kama uko VETA. Unacheka kama mazuri mume wa mtu yule.
Tausi, mume wa mtu gani unayemzungumzia wewe? Yaani nilikuwa najitahidi kumwangalia angalia yule bwana, nilivyompindua pindua sijakuta tatu, sijakuta alama yoyote, sijakuta kiashiria chochote kwamba yule ni mume wa mtu. Unaletea mambo ya mume wa mtu, sitaki kuyasikia. Kingine bibi we, yule bwana unavyomuona pale, yaani ana joto fulani hivi akikugusa, yaani fanya kama unamgusa. Nafanya kama ulikuwepo, una vibration hivi mwili mzima.
Uongo huo. Shoga yangu, mbona kama unanitamanisha?
Tausi, ishia hapo hapo. Haya masuala ya kutamanishana nafikiri yameanzia, yanatoka wapi hayo masuala ya kutamanishana? Usitake nikupe ujuzi wowote wala sitaki kukupa ushauri wa kitu chochote. Niache niende.
Shoga yangu wewe unaonekana fundi. Shoga yangu
Baya hivyo.
Hii hela hii mimi siwezi kupokea. Wewe hela chukua, nenda kalipia mchezo.
Chukua bana.
Ah. Chukua hela yako. Alafu ile issue yetu ile tuizingatie basi.
Usijali Bigi, mimi leo lazima nije kwako. Lazima nije kwako leo.
Sure.
Usijali kuhusu hilo.
Wait.
Gauni
Umeionaje?
nzuri yangu.
Ya kwako. Umependa?
Kwema.
Kwema mambo.
Safi vipi?
Mkangani wako hapo nionja.
Haya basi, haya. Karibu.
Mambo kama hayo. Bega?
Mambo yanasema. Hapa 400 400, 500, 600. Mafungu 1000 moja huko.
Sasa nikwambia. Amesema nifanyie 500 500.
Unachukua ngapi?
Wangapi wa nini? Nachukua tu mimi mmoja hapa nitaka kuchechwe chechwe mdomo changu.
Sasa mmoja tu, mmoja ndio mmoja.
Mimi kwa shida zako mimi ndo mtatuzi.
Haya basi, achukua basi, hamna shida.
Kutia sala. Nadhani kuna jambo. Kutia sala udugu wangu. Bega. Na hapa kuja kuchukua. Kama jambo langu hapo nakuja.
Haya poa.
Unajua mimi sio babai.
Hamna, yaani mimi nakujua wewe.
Ndio.
Yaani ninachokitaka baadaye nitakuja kukutana na wewe huo umevaa hiyo.
Hii nguo mimi mamangu hajanipa hela nguo.
Biza wewe mtu mzima bwana. Vitu vidogo kama hivi haviwezi kukushinda.
Hey, uongo wewe tena. Mwana.
Wewe.
Tozi kama tozi. Njoo bwana. Vipi? Mshamalizana?
Safi.
Njoo shoga nikuonyeshe. Yaani kabla hajachacha. Mambo.
Nitumie shoga yangu. Yes, anajifanya amechanganyikiwa na maisha. Nataka nimuoneshe. Anajifanya amepata sweet kidnap eh? Nitamuonesha maisha yanaendaje. Nitumie.
Wewe usiniambie. Kwanza hivi anapata wapi ujasiri baba kama yule? Usiku kucha anajitimbuilisha, katimbwilika mpaka saizi hajarudi. Yangeweza.
Bwana nawe ushanichanganya, mimi hata sikuelewi.
Changanye nini? Kwanza vipi Dola kasharudi shule?
Dola babake mtafutie shule ya kurudi saa 12. Kwa mpaka saizi hajarudi shule.
We. Ila anampenda mwanae yule.
Yaani kuhusu hilo umwambie kitu kabisa. Kuhusu mwanae umwambie kitu. Na hata mimi sijui mambo ameanza lini. Sijui ameanza lini kufanya huo uhuni.
Wanaume tena sasa hivi kaanza lini umemfungia sijui kamera sijui kitu gani unamuona. Changamka na wewe mtoto. Wewe na wekundu wa Msimbazi. Tajiri yangu twende kanilipie vijisamaki.
Umeanza eh?
Nimeanza nini? Mimi tena nimeanza. Nanyi mkoaga na majanga yenu. Tausi na kwa kipaumbele.
Haya haya.
Kweli wahenga walisema, ajitia ndizini, ajitia ndizini, na halisi utumbo, na halisi utumbo. Heri ingekuwa nyama nikajitia viazi, kurumbembe ningeonekana tausi mimi. Wazazi wangu huko mliko, napata tabu mie.
Mbona hivyo shoga yangu?
Yaani hapa toka nivutafuna vile visamaki na nimeleta tu ugaigai pale kwa Big Fish, sijala mpaka saizi njaa inaniuma. Nasema basi vimkaa vyangu vimebakia, nje nisonge ugali hapa, niingie tena rodi nikatapeli, mkaa umeloa, mkaa hautoshi.
Basi shoga yangu, tatizo na unaongea sana. Tausi, mimi nimekuja hapa nilikuwa na jambo langu shoga yangu.
Jambo gani?
Nimemwacha mtoto nyumbani, naomba ukamchukue uje kukaa naye. Unavyoona hapa mguu kwa begi.
Huo uongo. Ah, ipo hiyo. We, na haiwezi kutokea.
Bana, usiwe hivyo Tausi.
Yaani nimekwambia njaa inaniuma. Sasa unaanza kunipa kipande tena nikaanze kulea watoto.
Yaani tatizo lako wewe Tausi ndio hilo. Kwani upendi kunielewa? Si unakaa naye tu mara moja nikirudi namchukua.
Wewe mama taratibu wewe. Nimekwambia hivi njaa inaniuma. Yaani sielewi samaki wenyewe saa hizi wanaogelea wanatamani kama wapate nani bahari watoke nje. Au nichukue vidonge nimeze.
Basi basi. Makelele bana.
Hebu ikunjue hiyo. Hii 2000.
Sasa Tausi unataka nini lakini?
Kwa shilingi 2000 mimi ndo saizi nigeuke kwa yaya.
Sio kwamba hii nimesubiri, mimi nikirudi nakuletea.
Nakuletea hela.
Sasa sikiza nikwambie, uko unakoenda, yani katika kidau chako, dau lako, pandisha na dau langu. Mimi nika uvokopo mzuri msichana wewe. Ndio maana nakwambia unang'ang'ania na ule mwanamume yule anamiliki tumbo lake, ana maajabu yoyote.
Basi ushaanza kunisema.
Sio na kusema, yani huko unapoenda
Sasa unyamaze, nyamaze basi Tausi, nimekwambia nikirudi nakuletea.
Usisahau kuongeza kidau.
Shida basi yangu. Haya.
Ila usisahau.
Usijali, tumeshamaliza.
Sawa, nimemaliza sawa. Nenda. Mwambie basi akupe hata losheni udugu wangu, losheni imeniishia na nikishakuwa kama rangi ya baba yangu sasa hivi. Tatisha. Tau buku mbili tu inaniponza saa hizi nakaa na watoto. Buku mbili si ningeenda rodi ningepata taka moja kabaridi, angetokea hata mdhamini mwingine angedhamini pambano.